Kwa kweli kwa rais wetu tunamshukuru kwa kutusaidia kwa kutujengea mashule. Kweli hapa ilikuwa mchaka mchaka sana, tulikuwa tumeteseka, lakini kwa hilo alilofanya Mungu amsaidie sana. Kwa kweli ametusaidia sasa hivi hatunaga shida kwa rais wetu.
Okay, hauna kero labda?
Labda kero yangu ni ndogo kwenye masuala ya viwandani, vitu vimepanda bei, mabati yamepanda bei, na ukienda kwenye masuala ya vyakula vimepanda bei, mafuta. Kwa kiufupi maisha ni magumu kwa sisi watu wadogo wadogo. Kwa mama tu angeangalia hapo angetusaidia sana kwa kweli, ila mama yuko vizuri na Mungu ambariki.
Okay, ushauri wako kwa Mama Rais Samia ni upi kuhusiana na ongezeko la bei za vitu kama hivyo?
Basi ushauri wangu tu, mama akae na wafanyabiashara, akae angalie tunaweza kufanyaje ili tupate wepesi wa maisha, kwa sababu wengi wa Tanzania sasa hivi hatuli mafuta, wengi hata kuoga hatuogi, sabuni zimepanda bei. Kuna sabuni mche ulikuwa 1000 sasa hivi ni 1500, na kweli hali ya mzunguko sio mzuri. Kwa hiyo kiujumla hali ni ngumu, vitu vya kiwandani vimepanda sana. Kwa hiyo vizuri tu angekaa na wafanyabiashara angalau wakatufanyia wepesi wepesi, angalau vitu vikapungua.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleimani Ali.
Naona unatabasamu na kawa, mbona umemaliza afu hujaongeza?
Ah, kutabasamu ndo nafsi yangu ndo imependa hivyo hiyo.
Umependa hivyo? Mbona huja
Watoto wa mitaani. Kwa nini mfano yeye anatokea Zanzibar na mimi natokea Zanzibar? Zanzibar hatuna watoto wa mitaani. Kwa nini sisi huku bara kuna watoto wa mitaani? Yeye atoe amri kwamba hatutaki kuona watoto wa mitaani. Kila mtu achukue mtoto wake ambaye hana wazee, huyo ndiye akalelewe. Hilo la kwanza kwangu mimi, ambalo ni jambo kubwa, hata yeye analifahamu hilo. Jambo la pili, tuna kero ya viwanja. Watoto wanataka kucheza mpira, viwanja vibovu kuanzia ligi kuu mpaka huko chini. Hizo ndo kero zangu.
Okay, usijali, zitakuwa zimemfikia moja kwa moja kwa sababu hiki ni chombo cha habari na sisi tuko kwa ajili ya jamii.
Na kwanza kitendo cha kukutana na Mheshimiwa Tundu Lissu kimenifurahisha sana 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 sana.
Okay, naomba Kimekufurahisha sana. Unamwambiaje sasa, kwa sababu yeye alijitoa akaweza kukufurahisha kukutana na Tundu Lissu, wewe unamwambiaje na unalichukuliaje hilo?
Yaani 2025 kura yangu wanayo kwa hilo tu,
Kwa hilo tu la kukutana na Tundu Lissu Unampongeza sana.
hilo tu. Sana sana.
Okay, hauna kero yoyote juu yake?
Ah, kero nyingine hamna.
Hamna.
Eh.
Okay, naomba nikushukuru.
Asante sana.
Lakini majina yako hujatuambia.
Naitwa Mgisha Israel.
Okay, asante, endelea kufurahia.
Yaani sina kero tofauti na kumwambia bana asante kwa kutuletea madarasa. Siku hizi wananchi hujua hatupigwi. Hatupigwi. Bana si funga nyumba, kimbia, fanya hivi, lete mchango 5,000. Hatuna hizo. Ah, hizo mama katutolea.
Hiyo ni pongezi ya kwanza.
Ehe. Ya kwanza mimi nampongeza kwa sababu siku hizi hatukimbizwi mchaka mchaka. Sasa hizi umekaa hapa, lete 5,000 ya darasa, lete sijui ya mchanga, lete ya nini, hizo katutolea. Kwa hilo.
Kero gani ambayo unayo kwako wewe ambayo ungepata nafasi ungeweza kuiwasilisha kwa Rais Samia Suluhu?
Kero ambayo mimi naweza nikawasilisha kwa Mama Samia Suluhu, hii mikopo midogo midogo ingeweza kupatikana kwa sisi wajasiriamali wa chini. Sasa ukitaka kupata mkopo mdogo mnaambiwa mjiunge vikundi watu 10, 20, mtumiwa kutamuhuni, mnachukua mkopo, anachukua hela anakimbia. Sasa angekuwa kwa mmoja mmoja ingependeza zaidi. Yes.
Okay, kero nyingine
Kwa hiyo. Kero ni nyingi, lakini hiyo mimi binafsi inayonigusa ni hiyo.
ni hiyo.
Ni hiyo.
Okay, naomba nikushukuru.
Naam.
Na hapa tulikuwa tunaweza kujua ni yapi ambayo yanatoa pongezi kwa Mama Samia Suluhu kutoka kwa wananchi wake, lakini zaidi ni kero zipi ambazo wangepata nafasi ya kumwambia wangemwambia. Na wananchi wameweza kuzungumza mengi zikiwemo pongezi, lakini pia na kero. Ulikuwa nami Aunty Julie, nyuma ya kamera yuko Uncle G.